Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kila kitu kuhusiana na tukio hili la leo.
Jamani, habari za mchana ndugu zangu wanahabari na Watanzania ambao wanatuangalia kupitia mitandao yetu ya Simba, lakini pia kupitia co-sponsor wetu Azam TV kupitia channel yao ya Azam Sports HD. Leo tumekuja na mambo mawili, lakini moja ndiyo kubwa zaidi lililotuleta hapa, ambalo ni kuingia makubaliano au kuingia udhamini na kampuni ya Emirates Aluminium Profile, ambao wao sasa watadhamini tuzo za mchezaji bora wa mashabiki wa mwezi katika klabu yetu. Tutakuwa na mchezaji bora wa mashabiki wa klabu ya Simba. Tuzo hii itatolewa na kampuni ya Emirates, na ndio maana imeitwa Emirates Simba Fans Player of the Month. Tutaingia hapa makubaliano rasmi na tutasign nao kandarasi hii, na kimsingi tuzo hizi zimelenga katika kuwapa nafasi washabiki wachague wenyewe mchezaji wao bora wa mwezi. Chiko hapa atakuja kuelezea utaratibu wa namna ya kura zitakavyopigwa, lakini tutazingatia statistics za kila mchezaji, performance yake, na atatolewa majina ya kutokana na hizo statistics, na tuzo hizo au kura hizo zitaanza kupigwa kwa mwezi huu wa tatu. Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni 1. Lengo ni kuboost ari kwenye timu, upambanaji kwenye timu, nidhamu kwenye timu. Lakini tumesema hii isitolewe na uongozi. Tunayo mitandao ambayo iko juu sana katika Afrika hivi sasa. Ukiangalia tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata player of the month. Chiko ataitolea in details namna ambavyo washabiki wetu watapiga kura. Sisi kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Naloahidi kwa niaba ya CEO tutazingatia matakwa yote ya mkataba tutakayosaini leo, na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo kama mnavyofahamu tunayo hivi sasa, ukizingatia mashindano ambayo tunacheza. Kwa hiyo kabla ya kusaini, ningempa nafasi ndugu yangu Chiko Aelezee, au kwanza niwakabidhi wenzetu waelezee utaratibu na jinsi ambavyo makubaliano tulioingia, na baadaye Chiko ataelezea utaratibu wa kupiga kura, kisha tutasign na baadaye tutaelezea jambo ambalo mahsusi ambalo mmemuona hapa mwamba wa Afrika hivi sasa Luis Miquissone. Taelezea kwa nini yuko hapa na kwa nini tuko naye sasa hivi hapa. Karibu sana brother, uje kuongea na kaa hapa tu. Utajitambulisha na
Asante Haji. Kwa majina nafikiri nafahamika, naitwa Isa Maeda, natokea katika kitengo cha PR, yani nazungumzia afisa mahusiano wa Emirates Aluminium Profile. Sisi tumeona fursa ya kufanya kazi na Simba kwa sababu ni timu ambayo ni inajulikana kubwa barani Afrika kwa sasa, mwenendo wake kwenye mashindano yote kila mtu anajua. Kwa hiyo Emirates ili iweze kufikia malengo yake lazima iwe na partner ambaye ni sahihi. Huwezi kwenda, wanasema kuna msemo mmoja wanasema taja rafiki yako tutakupa tabia zako, yani watakutajia tabia zako. Sisi tumeona tunaweza tukaendana kitabia na Simba kwamba sisi tuna aim kwenda mbali sana na Simba, tunaona wako kwenye mlengo huo. Kwa hiyo kama Emirates tukaamua kukaa na Simba chini tukazungumza, na leo rasmi tunaingia mkataba na Simba ambao utakuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini pia kuna kipengele kwamba tunaweza kuendelea na mkataba kwa msimu ujao na misimu mingine zaidi. Kama ilivyofahamika, kampuni ya Emirates Aluminium Profile ndio kampuni ambayo inaongoza kwa kuuza bidhaa bora kabisa za aluminium Afrika Mashariki kwa sasa. Hilo Haji, inawezekana huja zoom kwenye takwimu zako, lakini nakwambia endapo unataka kujenga na kufanya kitu bora kabisa kwenye nyumba yako, basi bidhaa za Emirates Aluminium Profile, kuanzia aluminium yenyewe ambayo inajengea madirisha, milango, partitions, lakini pia tunazo zile accessories mbalimbali kuanzia screw mpaka vitu vingine, vitasa na mambo mengine yote, vyote vinapatikana kwetu, na ni bidhaa ambayo TBS, shirika la hapa nyumbani la viwango limethibitisha kwamba sisi tunaongoza, wengine wote wanajikongoja. Kwa hiyo Simba wako na partner sahihi, na tutakuwa tunafanya hii tuzo kila mwezi kuanzia sasa, yani kuanzia mwezi wa pili mpaka mwisho wa msimu. Na mchezaji kama alivyozungumza Haji kwamba atapata kiasi cha milioni 1, lakini pia atapata tuzo, na kwa wale ambao wataanzia mwezi wa tatu watakuwa wanapata pia hadi certificate. Kwa hiyo hii certificate inaweza ikamsaidia kwa siku zijazo mchezaji anapokuja kwenye kununua bidhaa zetu, tunaweza tukamfanyia discount kubwa kuliko hata wewe Haji mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri umeona fursa ya Emirates kufanya kazi na Simba Sports Club. Chiko, mimi nakuruhusu uende kuongelea labda aina ya nini ya kura ambazo zitakuwa zinafanyika ili kumpata mchezaji bora wa mwezi.
Habari za saizi jamani. Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst wetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura. Ndani ya siku 3 mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo itakaunti ya mshindi wa mwezi Machi. Luis atashinda, anapewa tuzo ya mwezi Februari kwa sababu yeye ni ile mechi ya Simba na Al Ahly tulikaunti mchezaji bora wa mechi ile, ambapo alishindanishwa yeye na Joshua Onyango, lakini Luis ndo ameibuka kinara wa tuzo ya mwezi Februari. Asanteni.
haya. Sasa mimi nadhani cha kufanya hapo bwana, tusign contract alafu baadaye tumkabidhi tuzo yake Louis.
Sasa sijui bwana tunasaini nani? Bwana ana sign kwa niaba ya mkurugenzi na mimi na sign kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba.
Kwani tutaongea tena tusitoe mic?
Na tuzo inakuja
Yes, tutaongea tena au tunataka tuanze kumaliza maongezi?
maliza.
Maongezi kwa sababu itakuwa agenda nyingine kidogo. Labda au tusogee kwa hapa mpate picha, sio? Haya.
Nisikia udhamini huu ni wa msimu, unasema ni kwa msimu. Sasa nitaka kujua huo msimu umezingatia msimu wa ligi au msimu umejumuisha mashindano yote ya Simba yatakayokuwepo?
Labda nijibu. Idea ya kufanya kazi na Simba na makubaliano yamekuja katikati ya msimu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunabidi tuanzie pale tulipo, yani msimu ulipofikia. Ndio maana ameanzia Februari kama alivyozungumza Haji hapa. Kwa hiyo Februari mpaka mwishoni mwa msimu, ina maana kuna wachezaji watano wanaweza kupata ile tuzo ya kama ile aliyochukua MIQUSSONI. Lakini pia mwishoni mwa msimu kutakuwa na MVP, si ndio? Ambaye yeye atachukua shilingi milioni 5 kutoka Emirates Aluminium Profile kupitia tuzo ambayo mashabiki watakuwa wamefanya ile vote ya kumchagua mchezaji bora wa mwaka wa klabu ya Simba. Si unanielewa? Kwa hiyo ina maana wachezaji watano kuelekea mwishoni mwa msimu.
Nakuelewa.
Lakini mwishoni mwa msimu wenyewe either MIQUSSONI ama Chama ama yoyote ambaye atakuwa amechaguliwa na mashabiki atachukua milioni 5. Tutakuwa tumekamilisha msimu. Msimu ujao Mungu akipenda, kwenye kipengele ambacho ametoka kusaini mkataba hapa Haji pamoja na Gabu, kinaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano
Kunaweza kuwezekana na extend, si ndio?
tuka extend mkataba. Kwa hiyo ina maana msimu ujao msishangae tena mkaona tena tukawaita hapa tukasaini mkataba mwingine na klabu ya Simba.
Na kwa kuongezea, ngoja, kwa kuongezea, mwaka huu tuzo za Simba Mo Awards zitakuwepo.
Swali kidogo.
Kwa hiyo katika zile tuzo za Simba Mo Awards tutachanganya na hizi zile tuzo, tutachanganya na hizi ambazo wanapata hawa wachezaji bora wa kila mwezi.
Yaani nilitaka kuuliza hivi, labda hukunielewa vizuri, kwamba ukiachana na ligi peke yake, sasa hivi Simba inashiriki mashindano ya
Nishakuelewa swali lako, unazungumzia msimu mzima kwa maana ya makombe yote.
yes.
Kwanza msimu kwenye kalenda maana yake ni Julai to June. Ingawa mwaka huu kwa sababu ya COVID inawezekana ikafika Julai to Julai au tulianza nadhani Septemba ikafika mpaka Julai. Kwa hiyo mwisho wa msimu maana yake utakapoishia makombe yote, yani hata zingatia kigezo cha ligi peke yake. Yaani mchezaji kushiriki mechi zote, iwe ligi, FA, Champions League. Simba anashiriki makombe matatu: Premier League, FA pamoja na Champions League. Kwa hiyo mchezaji bora atake kwenye mechi zote, sio za ligi peke yake. Unajua kuna tuzo Vodacom wanatoa ligi, mchezaji bora wa ligi. Hii ni mchezaji bora wa Simba wa mwezi katika mashindano yote anayoshiriki. Nadhani umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Naam.
Mimi naitwa Shehani Mzaina kutoka Online TV kutoka Zamani TV. Vigezo mlivyovitaja mmesema video analyst ataleta takwimu, alafu pia kutakuwa na kura za mashabiki. Sasa takwimu peke yake hazitakuwa zinaonyesha mshindi ni nani kabla hata ya kura za mashabiki.
Haiwezi kuonyesha mshindi ni nani kwa sababu kokote pale duniani hatuwezi kusema watu wapige kura. Hata mchezaji bora wa dunia anashinda Ballon d'Or, kuna jopo la watu wa technical ambalo linatuletea majina labda 10 au 5 au mangapi, ndio baadaye watu makocha na makapteni wa timu za taifa dunia nzima wanapiga kura. Ndio utaratibu. Yaani haiwezi kutoka tu hewani kwamba mpige kura mchezaji bora wa mwezi, lazima ziletwe takwimu. Hiyo ndio mfumo wa kidunia. Sisi sio kisiwa kwamba tuanzishe mfumo wetu, kwamba mfumo wa kidunia wa kuchagua hata mchezaji bora wa Afrika au wa Ballon d'Or, kuna jopo la wataalam. Ndio maana Chiko alisema kuna watu wetu wa ufundi watatuletea majina yasiyozidi matatu yapigiwe kura. Inawezekana wakaita mmoja au wawili au lakini yasizidi matatu. Kwa hiyo ni mfumo wa kidunia brother. Mimi nadhani tumemaliza maswali. Asanteni sana.
Naomba support yenu, tukutane mechi na Vita Club.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.